Naam, tumsifu Yesu Kristo. Basi ikiwa ni wiki nyingine tena tukiwa katika mwendelezo wa somo letu la kuenenda kwa Roho Mtakatifu na mwalimu wetu akiwa ni Mwalimu Francis Mwimbe. Basi naomba uzidi kufuatilia tena kipindi hiki ambacho ikiwa ni mwendelezo wake, na usisahau ku like, kusubscribe na kucomment katika channel yetu. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ninayo furaha kubwa sana kukualika leo katika kuendelea kujifunza kwenye somo letu ambalo tumeanza nalo takribani ya wiki 3 zilizopita, na somo letu linalokwenda kwa kichwa kisemacho kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Na tumekuwa tukisimamia andiko la kitabu cha Galatia sura ile ya 5 mstari wa 25 lisemalo, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa ufupi kabisa ni kwamba tulijifunza nini maana ya kuenenda kwa Roho, na tukasema kuenenda kwa Roho maana yake ni kuongozwa kwa Roho Mtakatifu, kwa maana tu ya haraka na ya kueleweka. Na tukazungumza faida za kuongozwa kwa Roho, tukasema kwamba unapoongozwa kwa Roho unapokea tunda la Roho Mtakatifu. Na tukazungumza kwa ufupi kwa habari ya upendo na kwa habari ya kiasi. Sasa leo lakini pia tulisema katika kuenenda kwa Roho kuna hatua ambazo mtu anayetaka aweze kuenenda kwa Roho anatakiwa kuzifuata. Hatua ya kwanza tukasema ni kumjua Roho Mtakatifu. Hatua ya pili ni kumpenda Roho Mtakatifu, na hatua ya tatu ni kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Katika hatua ya kwanza ya kumjua Roho Mtakatifu tulianza kumzungumza Roho Mtakatifu ni nani, tukajifunza kazi anazozifanya na faida ya huyu Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Kwa hiyo leo ninataka tuendelee hapo kwenye hatua ya kwanza ya kumjua Roho Mtakatifu kwenye kipengele kinachosema ubatizo katika Roho Mtakatifu. Kabla hatujaanza somo letu la leo, nikualike tuweze kufungua kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na si waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu mpenzi anayetufuatilia. Ninakuomba Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi, utufundishe kwa lugha ambayo kila mmoja anaweza kuelewa. Sante kwa ajili ya uwepo wako, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana tuendelee na somo letu la leo lenye kichwa kisemacho ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ubatizo katika Roho Mtakatifu. Kwa ufupi inaitwa URM, yaani ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tutasimamia katika kitabu chetu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Inasema, wakati Apolo alikuwa Korinto, Paulo alipitia sehemu za kaskazini akafika Efeso. Huko aliwakuta wanafunzi kadhaa, akawauliza, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu?
Wakajibu, hapana, hatujawahi hata kusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu. Ndipo Paulo akawauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Wakajibu, ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza, aliwaambia watu watubu dhambi na kumwamini atakayekuja baada yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa katika jina la Yesu. Na Paulo alipoweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akawashukia, wakasema kwa lugha mpya na kutabiri. Walikuwepo kama watu 12. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ambavyo tumekwisha kuona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, ni neno ambalo linamzungumzia mtumishi wa Mungu Paulo. Biblia inasema kwamba wakati Apolo alipokuwa kule Korinto, yeye Paulo alikuwa kule Efeso, ambapo alikutana na ndugu waamini. Na Biblia imezungumza hapo mbele walikuwepo takriban ya waamini 12. Na alipokutana na hao waamini, swali la kwanza akawauliza, je, mlipoamini mlimpokea Roho Mtakatifu? Tunaona wanamjibu, wanamwambia kwamba hapana. Na wanaenda mbele zaidi, wanasema hata huyo Roho Mtakatifu mwenyewe hawamjui na hawajawahi kusikia. Na baada ya lile jibu, Paulo ni kama vile anashangaa, na ule mshangao wa Paulo unampelekea kuwauliza swali jingine. Anawauliza, kwa hiyo mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wanamwambia walibatizwa kwa ubatizo wa Yohane. Na tunaona Paulo sasa anaanza kuwaeleza ubatizo wa Yohane ulikuwa ni ubatizo wa namna gani. Anawaambia ni kweli Yohane alibatiza, lakini ubatizo wa Yohane lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwaandaa ili muweze kumwamini Yesu Kristo ajaye. Na baada ya kuzungumza hivyo, Biblia inasema kwamba wakabatizwa kwa jina la Yesu. Kabla hatujaendelea, anaposema wakabatizwa kwa jina la Yesu, huu ubatizo kwa jina la Yesu ndio ubatizo ambao hata hivi leo ndio unaobatizwa katika makanisa. Maana yake ni huu ubatizo unaomhusisha Baba, unaomhusisha Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa sawa na kile kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 na nukuu, Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio ubatizo huu ambao hata leo tunabatizwa. Kwa hiyo baada ya kuwa kubatizwa kwa ubatizo kwa jina la Yesu, tunaona kwamba Biblia inasema Paulo akawekea mikono wakampokea Roho Mtakatifu. Maana yake aliwaombea ujazo wa Roho Mtakatifu, au aliwaombea ubatizo katika Roho Mtakatifu, ambalo ndilo somo letu la leo. Baada ya kuwaombea ubatizo katika Roho Mtakatifu, matokeo yake tunayaona hapo mbele. Biblia inasema wakapokea Roho Mtakatifu na wote wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Kwa hiyo ni neno ambalo linazungumza kwa habari ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Na jambo la muhimu ni kwamba hawa waamini walikuwa wameshaamini na walikuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohane, na pamoja baada ya Paulo kwenda na wakabatizwa kwa jina la Yesu, Lakini pamoja na kubatizwa kwa jina la Yesu, yaani kubatizwa ubatizo unaohusisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, pamoja na hiyo walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Walikuwa bado hawajapokea ujazo katika Roho Mtakatifu. Ni pale ambapo Paulo aliwawekea mikono akawaombea ubatizo katika Roho Mtakatifu, ndipo ambapo waliweza kupokea, na matokeo yake tunaona kwamba wakaanza kunena kwa lugha mpya na wengine wakaanza kutabiri. Sasa tunaposema ubatizo katika Roho Mtakatifu maana yake nini? Ubatizo katika Roho Mtakatifu ni sawa na kusema ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba tunapokea Roho Mtakatifu ndani mwetu asiyekuwa na kipimo. Yaani tunajazwa Roho Mtakatifu ndani mwetu. Na bila shaka tunajua Yesu Kristo ndiye anayetupatia hii zawadi, anatujaza ndani mwetu, anatujaza ndani mwetu huyu Roho Mtakatifu. Lakini unaweza ukajiuliza, kwa nini sio ubatizo wa Roho Mtakatifu? Au kwa nini sio neno jingine? Imekuwa ubatizo katika Roho Mtakatifu, maana yake ni kama vile muamini anazamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 5 inasema, kwani Yohana alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Anaposema Yohana alibatiza kwa maji, maana yake waamini walikuwa wanazamishwa ndani ya maji. Kwa hiyo ukitoa neno maji ukaweka Roho Mtakatifu, ni sawa tu na kusema waamini wanazamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo ndiyo maana ikaitwa ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ni kama vile tunazamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ni kama vile tunazamishwa ndani ya huyu Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ninataka baada ya kuona maana ya ubatizo katika Roho Mtakatifu, nataka tukaangalie hii ahadi ambayo Mungu aliizungumza tangu Agano la Kale kwa habari ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tutakwenda kuangalia hii ahadi ambayo Mungu aliahidi, na ninatamani tuweze kufahamu ya kwamba kama Mkristo au muamini unataka uweze kupata nguvu itakayokusaidia kufanya huduma ambayo Mungu amekuitia. Kama muamini unataka kuishi maisha ya ushindi katika ulimwengu huu, ushindi juu ya nguvu za giza, ushindi juu ya ufalme wa shetani, kama unataka kuyatenda mapenzi ya Mungu katika utimilifu, basi hauna budi kupokea huu ubatizo katika Roho Mtakatifu. Kama tulivyoona nyuma, ni kweli kabisa unaweza ukabatizwa, na unapobatizwa kwa jina la Yesu, maana yake jina lako linaandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima. Na ndio maana hata wale mitume, wale wanafunzi 70 baada ya kuwa wametumwa na Yesu, walirudi wanampa Yesu mrejesho kwamba oh, mapepo wanatutii. Yesu aliwaambia ya kwamba msifurahi kwa sababu mapepo wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana yake wale watu walikuwa bado ubatizo katika Roho Mtakatifu hawajaupokea, kwa sababu ubatizo katika Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza umekuja siku ile ya Pentekoste. Maana yake nini? Pale walipobatizwa tayari majina yao yaliandikwa mbinguni. Lakini pamoja na kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni kwa kubatizwa kwa jina la Yesu, bado tunamhitaji Roho Mtakatifu Akamilishe kwa sababu kuna kazi Mungu anataka tuifanye. Pasipo hiyo Roho Mtakatifu hatutaweza kuikamilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni ahadi ambayo Mungu ameiahidi tangu Agano la Kale. Na tunaona katika nyakati za Agano la Kale Mungu aliachilia upako kwa baadhi ya watu, na haya mafuta ambayo aliachilia ndani ya baadhi ya watu, watu wakampokea huyu Roho Mtakatifu. Mungu aliachilia ujazo wa Roho Mtakatifu kwa baadhi tu ya watu. Aliachilia ujazo wa Roho Mtakatifu kwa manabii. Aliachilia ujazo wa Roho Mtakatifu kwa makuhani. Aliachilia ujazo wa Roho Mtakatifu kwa waamuzi, kwa wafalme na kadhalika. Kwa hiyo huu ujazo wa Roho Mtakatifu uliachiliwa tu kwa baadhi ya watu, watu fulani ambao Mungu aliwatuma kwa ajili ya kusudi fulani, na si kwa wote. Na hata hivyo Mungu alikuja kutoa unabii mwingine ya kwamba kutakuwa na wokovu katika ulimwengu. Na akasema ya kwamba katika wokovu huu ambao utaachiliwa katika ulimwengu wote, Mungu akasema ya kwamba akatoa ahadi ya kuachilia huu ujazo wa Roho Mtakatifu kwa kila mtu. Ataachilia kwa kila mtu, kwa mataifa yote. Na tunaona kwamba kwenye kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 kwenye hii ahadi anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Kwa hiyo tunaona huyu ni nabii Yoeli anatoa unabii katika taifa la Israeli. Anasema ya kwamba katika siku zile za mwisho Mungu ataachilia neema ya wokovu. Lakini na Mungu anasema ya kwamba atamimina roho yake juu ya watu wote, watu wa mataifa yote. Na jambo bora na jambo la ajabu la huu nabii ni kwamba Mungu alitangaza kupitia nabii Yoeli kwamba katika siku zijazo angetoa wokovu si tu kwa Israeli pekee, ni kwa kila mmoja, bila kujalisha nchi, bila kujalisha rangi, bila kujali cheo. Maana yake angetoa huu ujazo wa Roho Mtakatifu kwa kila mtu. Na tunafahamu ya kwamba Yoeli alikuwa nabii wa Yuda miaka takribani 770 kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Na katika nyakati hizi watu wa Yahudi walikuwa wanajua kwamba Mungu au Mungu ni kwa ajili tu ya Waisraeli pekee na si kwa ajili ya mataifa mengine. Na walikuwa hawajui na wasingeamini kwamba Mungu angeweza kuja kuwa mwokozi pia wa mataifa mengine. Hapana, hawakuwahi kufikiri hivyo. Walijua tu kwamba Mungu ni kwa ajili ya taifa la Israeli. Mungu mkuu ambaye Mungu muumba wa mbingu alijua ni kwa wao, na hawakufikiri kwamba Mungu angeweza kuwa mwokozi au angeleta mwokozi katika mataifa mengine. Kwa hiyo unaweza kuona katika mazingira kama hayo, wakiwa wana huo mtazamo, Mungu anaachilia nabii, anasema katika siku zijazo Mungu angemimina Roho wake si tu kwa Wayahudi pekee, lakini ni kwa watu wote wenye mwili. Na ukumbuke unabii huu hautazingatia jinsia wala umri. Na Mungu anavuka mbele zaidi, anasema ya kwamba si tu kwa ajili ya watu wa namna hii, bali anasema ataimimina roho yake juu hata ya watumishi wake waliokuwa wanyenyekevu. Anasema ahadi hii pia ni kwa ajili hata ya wale wafungwa wale, na pia ahadi hii ni kwa ajili hata ya wale ambao walichukuliwa utumwani. Na tunafahamu kabisa kwamba haya makundi ya watumishi, haya makundi ya watumwa, wale watu waliochukuliwa utumwani, ni makundi ambayo yalizalaulika katika taifa la Israeli. Ni makundi ambayo yaliwekwa kabisa katika level za chini kabisa. Ni watu ambao walizalaulika, ni watu ambao walionekana kuwa si kitu katika jamii. Lakini Mungu anasema hata hao pia watapokea hii ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na tunaona ya kwamba siku sasa 40 baada ya ufufuko wa Yesu Kristo, mitume, Yesu aliwaambia mitume ya kwamba wasiondoke Yerusalemu, bali waingojee ile ahadi ambayo walisikia Yesu akisema nao. Anasema ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, lakini wao kwa siku chache zijazo watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Jambo hili tunalisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi ule wa 5. Na maneno haya ambayo Yesu anawaambia mitume yanaweka bayana au yanaweka wazi ule unabii ambao ulisemwa takriban ya miaka 770 iliyopita. Lakini pia yanaweka bayana juu ya yale maneno ambayo yalitamkwa na Yohane Mbatizaji katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 16. Yohana anasema, mimi nabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidani ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ile ahadi iliyonenwa na nabii Yoeli takriban ya miaka 770 kabla ya ujio wa Yesu inakuja kutimia baada ya ufufuko wa Yesu Kristo. Na Yesu alipowaambia mitume wasiondoke Yerusalemu, mitume waliitii ile amri, na matokeo yake ni kwamba walikaa katika chumba cha juu kule Yerusalemu wakiisubiri ile ahadi ambayo Yesu Kristo alisema nao. Na ndugu mpenzi, ziko kalenda za Wayahudi ambazo zinaelezea jinsi ambavyo mitume waliishi au jinsi ambavyo mitume walienenda walipokuwa katika kile chumba cha juu. Zinasema ya kwamba walipokuwa kule walikuwa wakiomba, na zinazungumza kwamba waliomba takriban kwa muda wa siku 10 kabla ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na wakati wakiomba katika kile chumba cha juu, wakimlilia Mungu, wakisubiri ahadi ile ambayo Yesu Kristo aliwaahidi, ghafla Biblia inatuambia muujiza wa ajabu ukatokea kwa wale mitume katika siku ya Pentekoste. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema juu ya jambo hilo. Inazungumza juu ya huo muujiza mkubwa ambao ulitokea katika siku ya Pentekoste, wakati mitume na baadhi ya wanafunzi wakingojea ile ahadi. Biblia inasema siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyogawanyikana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 unazungumza juu ya jambo hilo. Ninatamani uone baada ya kuwa hawa mitume na wanafunzi wa Yesu kule chumba cha juu, baada ya kupokea huo ujazo wa Roho Mtakatifu, tunaona ghafla Petro anasimama mbele ya kadamnasi ya watu. Tunafahamu ya kwamba katika wakati huo wa Pentekoste, wakati mitume wanajazwa, wanapokea huu ujazo wa Roho Mtakatifu, kulikuwa chini na sherehe ya mavuno ambayo ilikuwa inawahusisha watu kutoka taifa la Israeli na mataifa mengine. Kwao walikuwa wamekaa, wakati mitume wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha ngeni na kadhalika. Wale watu Petro wakaanza kushangaa. Na baada ya pale tunaona Petro anasimama mbele ya kadamnasi yao. Petro anazungumza bayana juu ya jambo hili, anasema ya kwamba jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli miaka 800 iliyopita, kwamba Mungu angemwaga roho yake juu ya wote wenye mwili. Sasa jambo hili tunaona analizungumza Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile kuanzia ya 14, anasema lakini Petro alisimama pamoja na wale 11 akaanza kuwahutubia watu kwa sauti kubwa, ndugu Wayahudi, ninyi nyote mnaokaa hapa Yerusalemu, sikilizeni kwa makini maneno yangu. Watu hawa hawakulewa kama mnavyodhani. Mbona ni saa 3 tu asubuhi? Ukweli ni kwamba jambo hili ni lile alilosema nabii Yoeli, katika siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina binadamu wote roho yangu, watoto wenu wa kiume na wa kike watatoa unabii, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Kwa amezungumzia jambo hili mpaka sura ile ya 22. Sasa nataka tuangalie hili tamko au hii nukuu anayoitamka Petro. Ni nukuu ambayo alizungumza nabii Yoeli takriban ya miaka 800 iliyopita. Na tuangalie baadhi ya vitu katika nukuu hii. Lakini nukuu hii ninachotaka ufahamu ni kwamba inazungumza Roho Mtakatifu katika nukuu hii anaonyesha suala la utimilifu wa nyakati. Tunaona maneno ya nabii Yoeli anasema katika siku za mwisho. Maana yake ni kwamba tukio lile la kupokea ujazo katika Roho Mtakatifu lilitokea baada ya Yesu kupaa mbinguni. Maana yake kumbe baada ya Yesu kupaa mbinguni, hicho ndicho kipindi cha siku za mwisho, kwa sababu ndicho kipindi ambacho ahadi hii ilitimia. Maana yake rahisi, tangia kupaa kwa Yesu mpaka kipindi hiki tulichopo, mpaka kitakachokuja na kitakachoisha, ndicho kipindi kinachoitwa cha siku za mwisho. Kwa hiyo unabii huu unazungumza utimilifu wa nyakati. Lakini pia tunaona Petro anazungumza juu ya mambo haya. Anawaambia katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 hadi 39, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Nataka tuangalie maneno haya Petro anayowaambia wale watu. Anasema ya kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu. Neno la kwanza, ahadi hii ni kwa ajili yenu. Neno la pili anasema na kwa watoto wenu. La tatu anasema na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Tuachambue katika hili neno, tuchambue baadhi ya mambo ya msingi. Tunaona katika neno hili, jambo la kwanza, neno hili limebeba ahadi juu ya taifa la Israeli. Na ndiyo maana Petro anasema kila mmoja wenu. Maana yake inamaanisha wale Wayahudi waliokuwa wanasikiliza. Lakini jambo la pili, ahadi hii ilikuwa inahusu kizazi kijacho cha Wayahudi. Ndiyo maana Petro anasema ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Lakini jambo la tatu, tunaona ahadi hii ya ujazo wa Roho Mtakatifu inahusisha kwa dunia nzima. Ndio maana Petro anasema na kwa wote walio mbali. Na kwa wote walio mbali. Maana yake sio tu wale waliokuwa pale, hata wengine walioko mbali. Ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu pia inawahusu. Na niseme kidogo kwamba marabi katika nyakati zile walikuwa wanatumia neno watu walio mbali kwa kumaanisha kwamba ni wapagani au watu wa mataifa. Kwa hiyo ilikuwa inazungumza ahadi hii si tu kwa ajili ya Waisraeli, bali na kwa wapagani wasio pale, bali ni kwa ajili ya watu wa mataifa pia mengine, lakini pale ambapo wanaweza kutubu kama alivyosema mwanzo na kuamini. Lakini jambo la nne, ahadi hii pia inahusu kwa habari ya nyakati zote. Petro anasema na kwa wote. Na kwa wote inatumika si tu kwa nyakati zile, bali ilikuwa inazungumza kwa nyakati zote, kuanzia muda ule mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa nyakati. Maanake mpaka Yesu atakaporudi duniani kwa mara ya pili. Oh, ni jambo la pekee sana hili. Kumbe hata nyakati hizi tulizopo sisi tunaoishi leo, ahadi hii pia inatuhusu. Ahadi hii pia inakuhusu ndugu mpenzi mtazamaji unayetufuatilia. Mungu ana mpango juu ya maisha yetu. Na kwa kuwa kumbe ahadi hii ya ujazo wa Roho Mtakatifu haikuwa tu katika Agano la Kale, lakini Mungu ameiachilia katika nyakati hizi. Sio tu leo au kesho, maanake hata kesho kutwa, hata mtondogoo, mpaka Yesu atakaporudi. Hichi kipindi chote ambacho tumejifunza ndicho kipindi cha siku za mwisho. Ahadi hii imewekwa kwa ajili ya watu wote watakao muamini huyu Bwana. Oh, ni jambo la pekee sana Mungu kuachilia ahadi hii kwa ajili yetu. Na hakuna vigezo vya, hakutakuwa na cheo, hakutakuwa na vigezo vya umri, jinsia, kama ambavyo tunapoenda kazini lazima utaulizwa cheti, lazima utaulizwa umri, utaulizwa jinsia. Lakini Mungu katika kupokea hii ahadi ya Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu, haleluya, haijalishi umri ulio nao, haijalishi cheo ulicho nacho, haijalishi jinsia ulio nayo, haijalishi nchi unayotoka, bali kila mmoja atakayetubu na kumwamini Yesu Kristo, basi hii ahadi ni kwa ajili yake. Nami jioni ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji, nikuletea habari njema ya kwamba Roho Mtakatifu yuko mbele yako na karibu yako zaidi, anatamani akujaze. Na zaidi ni kwamba sio tu akujaze, Yesu Kristo anatamani akuzamishe ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Ili uanze kupata, uone ule uhalisia wa huyu Mungu wetu. Ni jambo la pekee sana pale unapobatizwa katika Roho Mtakatifu. Jambo hili linanikumbusha miaka michache iliyopita, siku ambayo nilipokea huu ujazo katika Roho Mtakatifu. Ilibadilisha sana historia ya maisha yangu na hata leo sitaweza kusahau. Ndugu mpenzi, tulisoma nyuma kwa ufupi kwamba tendo la kuzaliwa upya na tendo la ubatizo katika Roho Mtakatifu yanaweza yakatokea siku moja. Yaani siku ile unamwamini Yesu unaweza ukapokea na ujazo. Lakini pia inawezekana kabisa ukamwamini Yesu na isitokee ujazo siku hiyo, ukaja kupata ujazo siku nyingine. Tulisoma na tukatoa maandiko. Lakini mimi binafsi tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2016, siku katika uwanja wa Ngalawa House ulioko jijini Tanga, pale ndipo ambapo nilipokea siku ya kwanza ambayo nilihubiriwa Injili, nikamwamini Yesu Kristo siku hiyo, na siku hiyo hiyo nikapokea kipawa cha ujazo wa Roho Mtakatifu au ubatizo katika Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ambalo nililihisi, ambalo nililipokea, nilishangaa tu nguvu ambazo sijawahi kuzielezea wala kuziona wala kuziexperience katika maisha yangu. Nilijikuta naanza kulia na ile nguvu ikanizidi, nikaanguka chini. Sitazungumzia kilichotokea, lakini baada ya muda mchache nilijikuta nimeamka, akili yangu ikiwa imebadilishwa, mtazamo wangu ukiwa umebadilishwa. Nashangaa, sikuelewa ujasiri niliokuwa nao ulitokea wapi. Nilijikuta tu nimesimama na kuanza kuhubiri Injili, na wale ambao wanaujua ukumbi wa Ngalawa House umezungukwa na ukuta, na kule nje kuna watu wanavua samaki na watu wanaendelea na biashara za uvuvi na kuuza samaki na biashara mbalimbali. Nikaanza kuhubiri kwa sauti ambayo sijui ilitokea wapi. Nikahubiri kwa nguvu, nikapatwa na ujasiri. Na kuja kushangaa watu wamepanda kwenye kuta zile za kanisa, wengi wanashangaa. Nikaendelea kuhubiri Injili. Kuanzia hapo ndipo ilipokuwa siku ya kwanza na safari yangu mpaka siku ya leo na huyu Roho Mtakatifu. Nami nataka nikwambie, unapopokea ujazo wa Roho Mtakatifu kuna mambo mazuri ambayo yataanza kutokea kwenye maisha yako. Utaanza kuishi Ukristo wako vizuri, utatimiza zile ahadi au sheria ambazo Mungu anataka uzifanye tena kwa nguvu, na utaishi maisha ya ushindi juu ya nguvu za giza, na utampenda huyu Mungu, na utapokea pendo lisilokuwa la kawaida, na utaona mambo yakibadilika katika maisha yako. Basi kama kanisa nikualike kuanza kufanya maandalizi ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Kuna maandalizi. Wiki ijayo tutakuja kujifunza sasa ni maandalizi gani unaweza kuyafanya ili kuweza kupokea hichi kipawa cha huyu Roho Mtakatifu. Basi Mungu akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema na wakati mwema. Asante sana na Mungu akubariki.